Ibrahim Traore alizaliwa tarehe 14 mwezi Machi mwaka 1988 katika kijiji cha Kera, Bondokuy kilichopo karibu mji wa Muhu nchini Burkina Faso. Tangu utotoni alionekana kuwa mtulivu na mwenye kipaji cha kipekee. Alikamilisha elimu yake ya msingi katika kijiji cha Bondokuy kabla ya kuhamia Bobo Dioulasso kwa masomo ya sekondari, ambako alijulikana kwa akili zake na kujituma kwake. Mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou kusomea jiolojia, ambapo alihusiana sana na jumuiya ya wanafunzi Waislamu na vilevile jumuiya ya Kimarxist ya wanafunzi wa Burkina Faso, akipata nafasi za uongozi ndani ya jumuiya hizo. Alipata shahada yake kwa heshima, akionyesha ujuzi wa hali ya juu darasani pamoja na kujitolea kwa ajili ya wenzake. Mwaka 2009 alichukua uamuzi mkubwa wa kujiunga na jeshi la Burkina Faso, ambapo alianza safari yake ya kijeshi katika chuo kikuu cha kijeshi cha Georges Namoano. Baada ya kukamilisha mafunzo yake, alitumwa nchini Morocco kwa mafunzo maalum ya kupambana na ndege na baadaye alihamishiwa mji wa Kaya, kaskazini mwa Burkina Faso. Hatua mpya katika safari yake ya kijeshi ilitokea mwaka 2014 alipoteuliwa kuwa luteni na kisha kutumwa Mali kama sehemu ya kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani, MINUSMA. Wakati akiwa Mali, alionyesha ujasiri na uongozi wa kipekee, hasa wakati wa mashambulizi ya waasi katika eneo la Timbuktu. Aliporudi Burkina Faso, alihusika katika operesheni za kupambana na ugaidi, ikiwa ni pamoja na operesheni Otapwanu mwaka 2019 pamoja na operesheni nyingine nyingi kaskazini mwa nchi. Hata hivyo, alipopanda vyeo, alianza kukosa imani na uongozi wa taifa lake. Mwaka 2020 aliteuliwa kuwa kapteni, lakini alikasirishwa na kushindwa kwa serikali kutoa vifaa muhimu kwa wanajeshi waliokuwa wakipambana na mashambulizi ya kigaidi ambayo yaliongezeka kwa kasi. Katika kipindi hicho, alikuwa msemaji wa wanajeshi wengi waliokuwa kaskazini mwa nchi, akieleza wasiwasi wao kuhusu ukosefu wa msaada wa kutosha kutoka serikalini. Kutokana na shauku yake ya haki na uwajibikaji, alijikuta akiwa mstari wa mbele kupinga mfumo uliokuwa ukitawala. Mnamo mwezi Januari mwaka 2022, Ibrahim alikuwa sehemu ya kundi la maofisa waliounga mkono mapinduzi yaliyomwondoa Rais Paul Henri Sandaogo Damiba. Hata hivyo, baada ya muda mfupi, kutoridhika na utawala wa Damiba na kushindwa kwake kudhibiti ugaidi kulisababisha mapinduzi mengine, safari hii yakiongozwa na Ibrahim Traore mwenyewe. Tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huo huo, yeye na kundi lake walifanya mapinduzi, na tarehe 6 mwezi Oktoba, Ibrahim aliteuliwa kuwa rais wa mpito wa Burkina Faso. Ibrahim Traore ameleta mageuzi makubwa nchini Burkina Faso. Pato la taifa limeongezeka kutoka takriban bilioni 18.8 hadi kufikia bilioni 22.1 za dola za Kimarekani. Alikataa mikopo kutoka shirika la fedha la kimataifa na Benki ya Dunia, akitangaza kwa uthubutu kuwa Afrika haihitaji Benki ya Dunia, IMF, Ulaya wala Marekani. Serikali yake imepunguza mishahara ya mawaziri na wabunge kwa asilimia 30, huku ikiimarisha maisha ya wafanyakazi wa kawaida kwa kuongeza mishahara yao kwa asilimia 50. Pia amefanikisha ulipaji wa madeni yote ya ndani ya nchi, hatua iliyodhihirisha uthabiti wa kiuchumi wa taifa. Katika sekta ya kilimo, serikali yake imetoa msaada mkubwa kwa wakulima, ikiwemo usambazaji wa zaidi ya trekta 400, tiller 239, pampu za maji 710, pamoja na pikipiki 714 kwa wadau wa kilimo vijijini. Wakulima pia wamepatiwa mbegu bora na zana za kisasa za kilimo, hali iliyochangia ongezeko kubwa la uzalishaji wa mazao. Kwa mfano, uzalishaji wa nyanya umeongezeka kutoka tani 315,000 hadi kufikia tani 360,000. Uzalishaji wa mtama umeongezeka kutoka tani 907,000 hadi tani 1,100,000, huku uzalishaji wa mchele ukiongezeka kutoka tani 280,000 hadi tani 326,000. Katika viwanda, Traore ameanzisha viwanda viwili vya usindikaji wa nyanya vya kwanza kabisa nchini Burkina Faso na kiwanda cha pili cha usindikaji wa pamba. Pia ameanzisha mgodi wa dhahabu wa kisasa mwaka 2023, hatua iliyolenga kuongeza thamani ya madini kabla ya kuyauza. Amezuia usafirishaji wa dhahabu ghafi kwenda Ulaya na badala yake amehimiza usindikaji wa ndani. Pia ameanzisha kituo cha kitaifa cha msaada kwa usindikaji wa pamba ya mikono ili kuunga mkono wakulima wa pamba na kukuza uchumi wa taifa.
Katika juhudi za kuimarisha uhuru wa kitaifa, alifukuza wanajeshi wa Ufaransa waliokuwa nchini humo na kupiga marufuku vyombo vya habari vya Kifaransa kufanya kazi Burkina Faso. Alibadilisha pia mavazi rasmi ya kimagharibi kwa majaji, akihimiza matumizi ya mavazi ya asili ya taifa hilo kama sehemu ya kukuza utamaduni wa ndani. Kwa upande wa miundombinu, serikali yake imejikita katika kuboresha barabara kwa kiwango cha lami, huku pia ikiharakisha maendeleo ya uwanja wa ndege wa Ouagadougou Donsin unaotarajiwa kukamilika mwaka 2025. Licha ya changamoto nyingi, uongozi wa Ibrahim Traore umetajwa kuwa wa kipekee, ukiakisi maono, uthabiti na juhudi zisizokoma. Kutoka kijana mwenye ndoto kubwa hadi kuwa kiongozi aliyeleta mageuzi makubwa, hadithi ya maisha yake ni mfano wa uzalendo na kujitolea kwa dhati kwa maendeleo ya taifa lake. Traore ameweka msingi wa Burkina Faso kujitegemea kiuchumi, kitamaduni na kisiasa, akiwahamasisha wananchi kuelekea kwenye mustakabali wenye matumaini na fahari kwa taifa lao.